Kwa majina naitwa Safi Juma Chuli. Mimi ni mwananchi ambaye ninaishi Kinondoni, Dar es Salaam.
Nakaa Kinondoni.
Nakaa Kinondoni, Dar es Salaam.
Nimekuwa nimekuja kwenye huduma hii ya msaada wa kisheria. Huduma hii unaionaje kwa upande wako wewe?
Mimi kwa kweli ndio kwanza nimeianza, lakini nina imani kwa kuona kuna baadhi ya watu naona kidogo wanatoka wana matumaini, lakini sijajua kwa mbele huko kutakuwa kuko vipi kulingana na jinsi ya hali inavyokuwa.
Lakini vipi huduma zao umezionaje?
Huduma naziona ni nzuri kwa sababu wanakuita kwa unyenyekevu, wanakusikiliza, wanakupa ushauri vizuri, wanafanya mawasiliano na sehemu husika zile ambazo umepita kujua nini ambacho kilikuwa kimeweza kutokea. Mimi nimepata huduma nzuri na bado naendelea. Kwa hiyo bado nawasikiliza wanasheria wetu ni nini ambacho wataniambia au watafanya.
Ile uhakika upo wa kusaidiwa?
Kwa kweli nauona uhakika huko mzuri tu. Namshukuru Mungu.
Unaona serikali yako ni ya namna gani kuweza kuleta huduma hii?
Kwa kweli namshukuru mama, Mungu amjalie sana mama yetu, ameweza kutukumbuka mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka wanyonge, muona. Maana tumekuwa tunahangaika, unapigwa chini, unaenda sehemu kwa sababu mtu anatumia pesa zake tu, umeona. Wewe una haki lakini yeye anatumia pesa zake. Kwa hiyo ukifika huko yeye kwa kuwa na pesa, basi wewe uliokuwa una hela yako ya kinyonge hauonekani wala hausaminiki kabisa. Kwa hiyo mimi namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na wale wote ambao walikuwa wamekaa kuona hili jambo ni la muhimu la kutusaidia sisi na hao wote walioacha shughuli zao kwenye sehemu zao mbalimbali, wakaja hapa kutusikiliza sisi na kutusaidia. Mungu awalipe wote kwa pamoja. Mimi na waomba waliokuwa hawana taarifa, basi hivi tunaongea hapa, jamani, huduma ipo hapa Mnazi Mmoja na mwisho Jumapili, kwa maana kuwa njooni msaidiwe mpate haki zenu.
Mimi naitwa Salum Abdurahmani Hassan, ni mkazi wa Tabata Kisiwani. Kwanza napenda kumpa shukrani kubwa Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya na hasa kwa huduma hii aliyotuletea sisi wanyonge, kwa sababu tulikuwa hatuna sehemu ya kwenda kukimbilia kuweza kupata msaada wa kisheria. Sasa kwa jinsi nilivyokuja mimi leo hapa na jinsi nilivyoona na jinsi nilivyohudumiwa, namshukuru Mheshimiwa Rais kwa hichi alichokifanya. Namwombea maisha mema, namwombea Mwenyezi Mungu amwepushe na kila aina maradhi, amwepushe na kila aina mabalaa, amwepushe na kila aina mikosi, amjalie kheri katika kuiongoza nchi yetu kwa usalama. Yaani ni wakarimu kwanza, na wanakuelekeza vitu ambavyo wewe unavijua na unalizika, na wanakuuliza kitu ambacho hata kama ulikuwa ukijui vizuri unafunguka na unakielewa. Sasa kuna mambo ya kisheria wengine tulikuwa ni wageni na hatuyajui, lakini kutokana na jinsi mimi nilivyohudumiwa na nilivyokuwa nikielekeza mambo yangu ambayo yananikera katika shughuli zangu ambazo nilizokuja nazo hapa, nimepata afueni, kwa sababu nilikuja na masuala yangu ambayo yalikuwa yananisumbua muda mrefu sana, kutokana kulikuwa na haki yangu ambayo kimsingi kila ninakokwenda nilikuwa naona nasumbuliwa tu, naambiwa hili, naambiwa hili, naambiwa hili, kwa sababu mimi ni mtu mmoja ambaye nimepata tuseme kwamba ni muanga katika masuala ya nyumba za kota, kwa sababu hizi nyumba toka zinabomolewa, nimeishi pale toka mwaka 90. Kwa hiyo mpaka zinabomolewa zile nyumba, mimi ni mmoja wapo katika wakazi wa kota ambao wakati nyumba zinabomolewa na sisi tuko pale.
Lakini wamekusaidia.
Wamenisaidia, nimewafahamisha, wamenisaidia na wameniambia swala hili watalifuatilia kimakini, na wameniambia kesho nirudi tena, nirudi na dokumenti zangu zote zinazoonyesha kwamba mimi nimeishi katika ile nyumba ya kota, ili waweze kunisaidia zaidi.
Wamekusaidia. Ili waweze kusaidia. Labda neno gani la mwisho kwa wananchi wanaokutazama kuhusiana na huduma hii inayoendelea sasa hivi, maana Jumapili ndio mwisho.
Mimi nawaambia wananchi wote wenye matatizo wasisite kuja hapa, Waje kwa wingi, watahudumiwa vizuri na watasikilizwa vizuri. Kwa hili mimi naipongeza sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kuweza kutufanyia hichi kitu, hasa kwa upande wa wanasheria.